Nikukaribishe tuweze kutazama matokeo ya kidato cha pili 2024 2025. Kwa wale wote waliofanya mtihani wa kidato cha pili kwa mwaka 2024, matokeo yao ndio haya hapa 2025, waweze kuendelea na kidato cha tatu. Basi karibu moja kwa moja, kama ni mara yako kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, alafu kisha bonyeza neno like, na kama yatokea shida yote unaweza kutoa komenti yako hapo na nitakusikiliza vizuri sana na kujibu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufika hapa ni kubonyeza neno subscribe, alafu kisha mengine nitazidi kukuelezea. Kikubwa leo tunatazama matokeo ya kidato cha pili. Kwa hivyo kuna vitu vya kuzingatia hapa, itategemeana wewe unatumia kompyuta au unatumia simu. Vyote ni sawa endapo utatumia kompyuta au utatumia simu, zote ni sawa kwa sababu vyote ni sawa, hivyo basi wewe inategemeana. Ila mimi napendelea kama unatumia kompyuta au unatumia simu, inabidi utumie app ya Chrome au software ya Chrome, itakuwa ni virahisi kwa sababu mimi ninachokielekeza hapa itakuwa ni virahisi kwa wewe kuweza kufanya. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba unatakiwa tuanze hatua zote za kutazama matokeo ya kidato cha pili, tuanze hatua zote. Kitu cha kwanza ni kuingia kwenye Chrome. Sasa ukishaingia kwenye Chrome ambao ndio mfano kama hivi, sehemu ya kusearch andika NECTA, andika NECTA. Unaweza ukaandika necta.go.tz au ukasearch tu NECTA, NECTA tu basi, ukasearch NECTA basi hivyo hivyo watakuleta kwenye ukurasa wa kwanza kabisa ulioandika NECTA kwa herufi kubwa. Hakikisha imeandikwa NECTA kwa herufi kubwa, alafu imeandikwa HTTPS alama ya mkwaju, alafu www.necta.go.tz hivyo. Bonyeza kwenye hayo maandishi, watakuleta ukurasa huu hapa. Welcome to NECTA, thank you for visiting official website of the National Examination. Alafu hivyo kila kitu kipo namna hiyo. Kitu cha kufanya sasa, tunakwenda kutazama matokeo ya kidato cha pili. Kuna sehemu ambayo ina vidude vitatu hapa, inabidi ubonyeze hapo. Ukibonyeza hapo utakuta kuna sehemu imeandikwa home, about, exam types, registration, services, publication, FAQ, mrejesho, contact. Hakikisha kama nilivyokujuza umeshabonyeza neno subscribe hapo Jason TV. Kama bado huja subscribe basi subscribe sasa, alafu tuweze kutazama moja kwa moja kwa haraka haraka. Basi kitu kinachofuata sasa ni kitu tunachotazama hapa ni result, matokeo ya kidato cha pili. Bonyeza neno result. Ukibonyeza neno result hapo utaona kuna vifupisho hapa ambapo huwa inaweza ikatokea changamoto kwa watu wengi huwa hawafahamu sehemu gani waende kwa mfumo huu hapa, kwa sababu ukibonyeza sehemu mbalimbali, usipotumia mfumo huu hapa inaweza ikatokea ukapata matokeo ambayo sio sahihi, yani ukabonyeza alafu kumbe wanakuletea matokeo ya mwaka jana 2023, wakati aidha wewe unatafuta matokeo ya 2024 au 25 au 26, ila ukipita huku inakuwa ni virahisi. Kitu cha kwanza ni kwamba unatakiwa ubonyeze neno, kuna vifupisho hapa, ngoja niweze kufahamisha kwa faida hata ya siku zingine ukija kutazama matokeo aidha ya darasa la 4, ya kidato cha pili, cha tatu, cha 4, cha sita, cha sita, darasa la 7. Hapo kuna SFNA, hii ni Standard 4 National Assessment, haya ni matokeo ya darasa la 4. Alafu na PSLE. PSLE hii ni la saba, matokeo ya darasa la 7 primary school leaving examination, umeona. Alafu pia kuna FTNA, hii ni form 2 National Assessment, mtihani wa upimaji wa darasa la kidato cha pili. End of FTNA, ambao leo sisi tutadili na hii FTNA. Sasa kitu kingine kuna CSEE, hii ni Certificate of Secondary Education. Kwa hivyo kuna nyingine hapa ACSEE, hii ni Advanced Certificate Education Examination. Kitu cha muhimu tu bila kupoteza muda, kwa sababu umeshafahamu FTNA ndio Form 2 National Assessment, tubonyeze hapo FTNA. Ukibonyeza FTNA, hakikisha ukishabonyeza FTNA ilete 2024, 2024. Kama haijaleta 2024, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, aidha ukaandika matokeo ya kidato cha, aidha ukaandika jina la mwanafunzi, majina yake, aidha mimi nikakusaidia kuweza kutazama matokeo hayo. Unaweza ukaandika hapo kama hujafanikisha kutazama, kwa sababu katika dunia hii sio wote wanaweza kufanikisha kuweza kutazama, kufahamu vitu mbalimbali. Hii ni kutokana na aidha vifaa tunavyotumia, aidha simu unayotumia unakuta ni changamoto kidogo, ina mtandao upo slow, aidha kama mtandao vitu vikiwa vingi sana, aidha inapata changamoto kwa changamoto aidha ya unakuta kuna wakati mtandao mfumo Unakuta ukiwa na watembeleaji wengi sana, kwa hivyo wale wenye simu ambazo hazina kasi ya intaneti wanapata shida. Kwa hivyo unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukiandika majina ya mwanafunzi, alafu mimi aidha nikakusaidia. Usiandike namba ya mwanafunzi, andika majina ya mwanafunzi, kwa sababu kidato cha pili bado mfumo haujawa kama wa kidato cha nne. Andika shule aliyomalizia, mimi nitakudondoshia matokeo ya shule nzima. Andika tu shule aliyomalizia mwanafunzi, alafu mimi nakutumia PDF ya majina yote waliomaliza hiyo shule, matokeo yote waliomaliza kwa hiyo shule. Kwa hivyo inakuwa ni virahisi wewe kuweza kutazama sasa yeye ni mwanafunzi namba gani, jina gani, unatazama pale kwenye majina yale yote ambayo nitakutumia. Andika shule ya mwanafunzi aliyomaliza hapo chini kama utashindwa kutazama matokeo ya kidato cha pili. Hivyo basi ukikuta hapo imeandikwa 2024, bonyeza sehemu imeandikwa result link. Result link ndio itakayokupa matokeo uweze kutazama. Kumbuka ukibonyeza hapa result link namna hii hapa, watakuleta sehemu nyingine ambayo itakuwa ni sehemu sasa ya matokeo, ambao sehemu hii huwa inaandikwa shule. Hii huwa inaandikwa shule. Shule zipo nyingi sana, zipo nyingi sana kwa kidato cha pili. Shule zipo nyingi. Kitu unatakiwa kukifanya njia rahisi sana, kwa sababu mimi nakuelekeza njia rahisi ambayo utaitumia. Shule zipo nyingi kama unavyotazama, shule ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi, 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 nyingi. Nikishusha hivi naona kama hata sizimalizi. Mbona haziishi? Shule ni nyingi sana. Kitu unachotakiwa kukifanya, shule zimeshakuwa nyingi. Unatakiwa kukifanya ni virahisi sana. Ukijaribu kutazama, kuna watu wenye matatizo ya macho. Unakuta mtu ana tatizo ya macho, kutazama vitu vidogo vidogo sana, ukizoom ndo unatazama vizuri. Sasa ukizoom unajikuta unatumia muda mrefu sana kuweza kupita kila shule na unapoteza muda mwingi sana. Mwisho wa siku unaweza ukachanganyikiwa ukaipita hata ile shule. Hii sio kwamba unachanganyikiwa kwamba ni namna gani, hii ni kutokana na macho kuchoka, alafu kisha unajikuta shule fulani unaipita bila kuwa umefikiria kuwa umeipita. Kwa hivyo ndio maana cha kuleta hapa ni kukurahisishia. Unatakiwa ukifanya hapa ni bonyeza shule ambayo sio. Unatakiwa ukifanya ukiwa hapa, kuna vidude vitatu vipo sehemu hii hapa upande wa kwenye kona kwenye simu yako kulia, kama unatumia Chrome, lakini kama unatumia Chrome bonyeza hapo kwenye hivyo vidude vitatu, halafu shuka chini, utakuta kuna sehemu imeandikwa find in page. Ukibonyeza find in page hapo utakuta utapata wasaa kuweza kuandika shule yako. Aidha uandike shule ya sekondari Mwananchi, labda Mwananchi, Mwananchi, Mwananchi. Ukiandika tu inakuja hapo. Hiyo hapo. Haya, tuandike shule nyingine, labda tuandike shule gani? Aidha tuandike shule labda Igoma, Igoma Sekondari. Igoma Sekondari inakuja hii hapo. Hiyo hapo. Labda tuandike shule yote ya ndani ndani, labda Mganza. Mganza Sekondari. Hiyo hapo Mganza Sekondari. Tuandike shule gani? Tuandike shule Kinkati. Kinkati, shule za ndani ndani Kinkati. Hiyo hapo. Shule yote inakuja, shule yoyote inakuja. Ukiandika shule yote, labda tuandike shule gani yoyote ile ambayo unaiandika. Aidha tuandike shule ya labda tuandike Bulonge. Bulonge. Bulonge wale wa Kigoma. Naipata Ujiji, Ujiji. Hiyo hapo Ujiji. Haya, wale wapi? Wale wa Mwanza tuandike Shamaliwa kwa mfano, tunachukulia mfano Shamaliwa, Shamaliwa. Hiyo hapo inakuja. Aha, shule zinakuja vizuri. Wanangu wa Shinyanga labda tuandike Masekelo, Masekelo. Masekelo hiyo hapo. Sasa hizo unataka labda ukiwa Dar es Salaam labda unataka kutafuta shule gani, labda shule zote ukiandika zinakuja hapa. Hizo labda tuandike sasa hapa. Sasa tumeshamaliza sasa. Hapo umeshaipata shule yako, umeipata shule yako. Aidha umeandika labda kama mfano umeandika Igoma. Chukua mfano umeandika Igoma, sasa umeipata hii hapa. Unachokifanya ni kuibonyeza ile Igoma. Ukishaibonyeza watakuleta sehemu ya matokeo. Matokeo sasa majina hayo hapo, majina utayapata. Kama nilivyokujuza, kama utashindwa andika, toa maoni hapo chini, andika shule, halafu mimi nitakutumia majina yote waliomaliza shule nzima. Ukifika hapa pia inategemeana na wewe, unaweza ukaandika tena majina, ukaja kwenye find page ukaandika either Musa. Musa atatokeza.
Aidha umeandika happy, happiness, happy, happy, happiness, happiness zitakuja zote zitaonekana hapa. Umeona? Labda Abduli, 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 siwajui lakini najua lazima wayatokea kwa sababu hamna shule majina yanakosa. Mfano kama majina kama akina Juma, Juma hayawezi yakakosa. Juma Chacha. Chacha. Labda Chacha, Chacha, Chacha hii hapa. Chacha hizi hapa. Wanaitwa Chacha, Chacha, Chacha. Mtoto wako baba yake wewe ni Chacha, unatafuta mtoto. Basi utapata kuona matokeo yote hapo hapo. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe halafu kisha mambo yaweze kuwa sawa. Hii ni Jepson Paul TV, bonyeza neno subscribe, bonyeza like, toa comment yako, maoni yako, halafu kisha kama utashindwa kutazama matokeo ya kidato cha nne, kidato cha matokeo ya kidato cha pili, samahani, kidato cha nne bado, matokeo ya kidato cha pili, ila matokeo ya kidato cha nne atakapotoka nitakujuza. Basi dondosha comment yako hapa chini juu ya shule aliyomalizia, halafu mimi nitakujuza, nitakufahamisha mambo mengi juu ya kutazama matokeo haya. Sina la ziada, naitwa Jepson Paul. Tukutane na saa nyingine. Asante kwa kuwa na mimi.